Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.
Ndugu wapenzi wa kipindi cha Tujifunze Biblia Takatifu katika lugha ya Kiswahili, hamjambo. Ni mara nyingine kurudi ili tuweze kusonga mbele na ujuzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni ujuzi wa masomo ya Biblia Takatifu katika lugha ya Kiswahili. Tulianza kitabu cha Yoshua. Leo napenda nifunike kitabu hicho ili tuendelee na vitabu vingine, tuone namna gani Mwenyezi Mungu anapenda kutujuza akitumia busara na hekima kutoka kwake. Siku ya leo basi tutaangalia mwisho mwisho wa kitabu hiki, lakini ni bora kama kawaida tuanze na maombi ili tuweze kufanikiwa kwa kazi yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Amina. Ninakusalimu Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mtoto wa tumbo lako Yesu amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amina. E Baba muumba wa mbingu na dunia, tunakusifu, tunasema asante. Shukrani zetu za dhati zikufikie, kwa sababu ni wewe mlinzi wetu, ni wewe unatupa afya, ni wewe unatupa uzima, ni wewe unatulinda. Tuko chini ya himaya ya ulinzi wako. Asante Mwenyezi Mungu, asante kwa wakati huu wa leo tunaofanikiwa ili tuweze kuendelea na kupata ujuzi wako. Hekima yako izidi kutusaidia, izidi kusaidia wana wako. Tukikosa hekima kutoka kwako, kitakuwa chanzo cha kifo. E Mwenyezi Mungu, utujalie kupenda neno lako na kulitangaza kila wakati na mahali popote. Asante Mwenyezi Mungu, tunaomba machache mengi unayajua. Yote ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu, milele daima na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu tena, karibu, mko pamoja na Janvier, ni Baba Janvier Nshimirimana. Niye mnazoea kiwa anawajuza na wapa anachopata Mwenyezi Mungu alichompa, mnachangia ujuzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Siku ya leo basi, kama nilishawaambia, tunamaliza kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua. Tulianza vitabu vya historia, kitabu cha Yoshua tukakianza. Siku ya leo napenda tukimalize. Basi tunaangalia Yoshua anafanya kazi yake kubwa ya mwisho, kazi yake kubwa ya mwisho, kwa sababu na Yoshua alikuwa mzee. Alikuwa mzee. Mkumbuke kwamba si Yoshua alianza kuleta taifa la Mwenyezi Mungu kutoka huko Misri, wakati wana wa Israeli walikuwa wanatumiwa kama vibarua. Ni Mose ndiye alitumwa na Mwenyezi Mungu akaenda kuwaleta, lakini kwa kosa Mose alilolifanya, Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba hutavuka, hutafikisha taifa langu nchini ile nchi ya ahadi. Basi Yoshua akachukua zamu akapeleka watu hawa katika nchi ya ahadi. Naye basi alikuwa mzee, alizeeka, na Yoshua alizeeka. Tunaanza tukiangalia kazi kubwa ya mwisho aliyoifanya. Bora tuanze na kusoma neno la Mungu. Yoshua sura yake ya 13 ni mstari wa kwanza. Tunaendelea tukiona kwamba ni bora tutasimamisha. Mgawanyo wa nchi ya ahadi, nchi ya ahadi, nchi ya ahadi Mwenyezi Mungu aliyoahidia sasa ilikuwa ni bora igawanyike katika makabila tofauti ya wana wa Israeli.
Mungu anaamuru mgawanyo wa nchi zilizosalia. Basi pale Yoshua alipofikia umri wa uzee ulioendelea sana, Bwana akamwambia, wewe sasa umekuwa mzee mwenye umri ulioendelea sana, na bado kumesalia sehemu kubwa ya nchi kumilikiwa. Nchi zilizobakia ni hizi: nchi zote za Wafilisti na nchi yote ya Geshuri na kutoka mto Shihori ulioko upande wa mashariki na wa Misri mpaka nchi ya Ekroni upande wa kaskazini, nchi inayohesabiwa kuwa ni ya Wakanaani. Tena nchi ya Waavi upande wa kusini na nchi yote ya Wakanaani kutoka Meari iliyo ya Wasidoni mpaka Afeka hata mpaka wa Waamori, na tena nchi ya Wagebaki na Lebanoni yote upande uelekeao mashariki kutoka Bahari Gadi ulio nchini ya mlima Hermoni mpaka pale ilipo njia ya Hamathi. Basi si bora kuendelea na kusoma. Tunachohitaji hapa si kuwasomea mambo yanayoandikiwa hapa kwenye Biblia. Ninachohitaji ni kuwasaidia, kuwasimulia na kusisimua upendo wa neno la Mungu. Basi hapa Yoshua akikaribia umri wa miaka 90 anaanza kugawanya nchi hiyo. Ni kazi kubwa kweli kweli. Makabila ya Rubeni na Gadi na nusu ya kabila la Manase tayari yamepokea urithi wao mashariki ya Yordani. Makabila yanayobaki yanapewa urithi upande wa magharibi kwa kupigwa kwa kura. Walipiga kura ili waweze kujua kabila hili litapata urithi ule au na kabila lingine litapata urithi huu. Maskani inajengwa huko Shilo katika eneo la Efraimu. Kalebu anapokea jiji la Hebroni, naye Yoshua anapokea Timnath Sera. Walawi wanapewa majiji 48 kutia ndani majiji 6 ya makimbilio. Tunapaswa hapa kusimama kidogo. Walawi walipewa majiji 48. Walawi, mnakumbuka Walawi tulipata masimulizi wakati tulikuwa tunaangalia vile vitabu vya Mose, vile vitabu vitano tuliona na kitabu cha Walawi. Kitabu cha Walawi tulikiona. Sasa tukaona Walawi ni watu gani? Tuliwaona walipata miji 48 kutia na kuongezea majiji 6 ya makimbilio. Tukisema majiji ya makimbilio tunaelewa nini? Basi katika taifa la Israeli watu hawa waliokuwa wanasonga mbele kuelekea kwenye nchi ya ahadi walikuwa na mrorongo, walikuwa na maagizo Mwenyezi Mungu aliyowapa, lakini kuyatia kwenye kazi ilikuwa ni vigumu kwa watu tofauti. Basi wakasema kwamba mtu ambaye ataanguka na kufanya kosa akikimbia na kukimbilia kwenye miji hiyo atapona, hatauliwa, atapata uzima wake kwa sababu alikimbilia kwenye miji hiyo iliyoitwa ni miji ya makimbilio. Ni hayo. Basi wakiwa njiani kurudi kwenye urithi wao mashariki ya Yordani, mashujaa wa vita wa Reubeni, Gadi na nusu ya kabila la Manase wanajenga madhabahu kubwa yenye kuonekana wazi. Makabila yaliyo magharibi na ya Yordani yanaona jambo hilo kuwa tendo la uasi wa imani na karibu vita vya kikabila vitokee, lakini umwagaji wa damu unazuiwa kwa sababu ya mawasiliano mazuri. Hapa kujengwa kwa madhabahu haya ilikuwa ni chanzo cha kuanza kumwaga damu, lakini kwa mawasiliano na maelewano umwagaji damu ukaponea chupuchupu.
Waliwasiliana, wakaelewana, wakaacha kumwaga damu, kwa sababu kitu walichokifanya cha kujenga madhabahu kilikuwa ni kitu ambacho si kizuri, ilikuwa ni uasi huo. Ndiyo sababu walikaa chini wakaelewana, wakawasiliana, wakasema kwamba ingawa mlifanya vitu vibaya, njoo tukae pamoja tuelewane, ili tukosoe kosa ambalo mlilolifanya. Baada ya Yoshua kuishi Timnath-Sera kwa muda fulani, anawaita wanaume wazee, vichwa waamuzi na maofisi wa Israeli na kuwahimiza wawe jasiri na kuendelea kuwa waaminifu kwa Mungu. Baadaye Yoshua anakusanya makabila yote ya Israeli huko Shekemu. Akiwa huko anazungumzia tena matendo ya Mungu tangu wakati wa Abrahamu na kuendelea na kuwahimiza tena wamwogope Mungu na kumtumikia kwa njia isiyo na kosa na katika kweli. Hivyo kama mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimchagua, ilikuwa inamupasa watu wake awahimize, awaambie kwamba mchague kumtumikia Mwenyezi Mungu, ndiye mnapaswa kumuheshimu. Aliwakumbusha vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alivyovifanya tangia wapi? Tangia Abrahamu mzazi wetu katika imani aliwakumbusha. Sasa kuwaonyesha kumwogopa Mwenyezi Mungu ni fursa nzuri, kumwogopa Mwenyezi Mungu ni mapaswa ya kila mtu ambaye ni mwana wa Israeli. Watu wanachochewa kujibu hivi: Mwenyezi Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoisikiliza. Baada ya mambo hayo, Yoshua akafa akiwa na umri wa miaka 110. Acha tukasome sura yake ya 24, namna gani watu na Waisraeli walijibu. Sura yake ya 24 mstari wa 14 15. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa moyo mnyofu na kwa uaminifu. Ondoweni kati yenu miungu walioitumikia mababu zenu huko ng'ambo ya Misri, na mkamtumikie Bwana. Mstari wa 15, lakini kama hampendezwi na kumtumikia Bwana, basi chagueni leo hivi mtamtumikia nani? Kama ni miungu ile walioitumikia mababu zenu huko ng'ambo ya mto, au kama ni miungu ya Waamori ambayo nchi yao mnaikalia. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hivyo ni mambo kutoka kwa Yoshua. Aliwaambia mumtumikie Bwana. Mkichagua bora, mkichagua vema, mumtumikie Bwana. Msifanye kama mababu zenu wakati walikuwa ng'ambo huko. Lakini mkichagua kutumikia miungu ya Waamori ambayo sisi tunakalia nchi yao, mimi siko pamoja nanyi. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nyumba na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hilo ni jibu la Yoshua. Sasa Yoshua anawaambia kitu ambacho kinapendeza. Kitu Yoshua anasema, namalizia hapa, anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hivyo vina maana, vinamaanisha nini? Vinamaanisha kwamba Yoshua alijua umuhimu wa Mwenyezi Mungu. Alijua ni nani aliyenituma, ni nani aliyenipa fursa ili niweze kuendelea kazi Mose alianza. Anamjua, anasema kwamba mimi nitamuogopa, nitamheshimu, nitamtumikia mimi na nyumba yangu. Si mimi peke yangu, na nyumba yangu tutakuwa pamoja. Hapa kupakawia ni bora. Ndugu zangu mnayefuata neno la Mungu kupitia kipindi hiki, ni bora. Siku za leo tunaona kitu ambacho kinabadilika. Wewe ni mcha Mungu, wewe unamuogopa Mwenyezi Mungu, wewe unamtumikia Mwenyezi Mungu, lakini nyumba yako unaiacha. Ukiwa ni mzazi mwanaume unayemtumikia Mwenyezi Mungu, unamwacha mkeo anabaki nyumbani, unawacha watoto wanabaki nyumbani.
Hivyo Mwenyezi Mungu havipende hata kidogo. Mwenyezi Mungu kama Yoshua alisema kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mwenyezi Mungu. Hapa somo ambalo tunaweza kujinyakulia ni somo hili. Ukiwa ni mcha Mungu na nyumba yako unapaswa kuisaidia ili iwe mcha Mungu, kwa sababu watoto wako wanapaswa kumcha Mungu, mke wako anapaswa kumcha Mungu, mume wako anapaswa kumcha Mungu. Wewe ukiwa mcha Mungu wewe peke yako hutaingia ufalme wa mbinguni ukiwa peke yako. Wakati wewe ulizembea kuwasaidia wengine, ni bora kuwasaidia wengine ni kitu ambacho tunapaswa kufanya. Mwenyezi Mungu anapaswa tuwasaidie wengine. Sasa kwa watu wa nyumba yetu ni sheria, ni sheria. Nina haki kwa wale ambao unapaswa kuwasaidia. Yoshua akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sawa, basi tuangalie kitu muhimu sana Yoshua alimalizia kwa kuaga maisha ya hapa duniani na kuingia ufalme wa Mungu. Alisema hivi, halikukosa kutimia hata neno moja. Hivyo tunaviona wapi? Tunaviona kitabu cha Yoshua sura ya 21 mstari wa 45. 21 mstari wa 45. Nitapasoma ili tuweze kupangalia vizuri mstari wa 45. Hakuna ahadi hata moja ambayo Bwana aliwaapia Waisraeli ambayo haikupata kutimizwa. Zote kabisa zilipata kutimia kama alivyopanga. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikupa ahadi, ikawie isikawie, itatimia. Wana wa Israeli waliahidiwa kwamba watapata nchi, watarudi kwa ile nchi ambaye Mwenyezi Mungu aliwaahidia. Miaka ikapita, miaka kadhaa ikapita, mababu wakafa, wengine wakafa, rika tofauti wakafariki, lakini vile Mwenyezi Mungu alivyowaahidia vyote vilitimia. Anapokuwa mzee, Yoshua anawaambia hivi wanaume wa Israeli wenye madaraka, halikukosa kutimia hata neno moja kati ya maneno yote mema ambayo Mwenyezi Mungu wenu amewaambia ninyi, yote yametimia kwenu. Simulizi la kihistoria la Yoshua linafafanua jambo hilo waziwazi kama nini. Sisi hapa duniani, sisi si wana wa Israeli, lakini tunaiga kwa wana wa Israeli. Ndio Mwenyezi Mungu alitokea, ndilo taifa Mwenyezi Mungu alichagua ili liwe mfano kwetu. Neno hili la Mungu liliagizwa nani? Liliagizwa wana wa Israeli. Sasa kama Mwenyezi Mungu aliwaambia, aliwapa ahadi, tena ahadi hiyo ikatimia. Na siku ya leo sisi kama Mwenyezi Mungu anatuahidia kitu, bora tungojee, tusubiri, tusubiri, tusubiri. Neno hilo na ulirudilie, kusubiri. Ndugu jamaa na marafiki, basi kusubiri ni kitu ambacho kinashinda wengi. Wewe ukiwa kwenye shida unasema, Mwenyezi Mungu, mbona umeniacha? Mbona umenisahau? Umeenda wapi? Uliniahidia hiki lakini hakijatimia. Sasa kitatimia nikiwa nimeshafariki. Hapana. Ngoja. Kisichotimia kwa wewe kitatimia kwa wana watakaotokea kwako.
Sasa tumeshaona kwamba wewe usikate tamaa hata kidogo. Usikate tamaa. Kisichotimia kwa wewe kitatimia kwa watoto wako. Ni bora tuwe tunavuta subiri. Kuvuta subira ni kitu kizuri, lakini kinashinda wengi. Mtume Paulo aliandika hivi Mambo yote yaliyoandikwa zamani yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Mambo yaliandikwa kwenye vitabu vitakatifu. Biblia ni kwa ajili ya nani? Ndiyo, ni kwa ajili ya wana wa Israeli, ndiyo. Lakini kwa sehemu kubwa yaliandikwa kwa sisi wanaomheshimu Mwenyezi Mungu. Sisi kwa siku ya leo tunapaswa kujifunza kupitia katika neno la Mungu. Kama Mwenyezi Mungu aliwaahidia kuwapa nchi, nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, waliipata, lakini walisubiri, walivuta subira. Sasa wakasubiri ili waweze kupata ahadi hiyo. Nasi tunajifunza kutokea kwa hawa ili tuweze kusubiri tupate ahadi Mwenyezi Mungu anatupa. Mambo yote yaliyoandikwa kama Mtume Paulo alivyoandika, yaliandikwa ili sisi tufundishwe, ili tuweze kufundishwa kabisa, kwa sababu ni somo tunalopata kutokea kwa mambo hawa wazazi waliandika kutoka kwa Mwenyezi Mungu wakiwa wanasukumwa na Roho Mtakatifu. Ili kupitia uvumilivu wetu na kupitia faraja kutokana na maandiko tuwe na tumaini. Kupitia uvumilivu, kuvumilia. Tukisema uvumilivu ni kinatoka kwenye kitenzi kuvumilia. Kuvumilia. Mvumilivu hula mbivu. Hiyo ni methali ya Kiswahili. Kuvumilia utafikia kitu ambacho ni kizuri. Lakini usipovumilia maishani mwako au maishani mwangu, hapo nisipovumilia sitapata. Inanipasa nivumilie. Katika faraja, kupitia faraja kutokana na maandiko tuwe na tumaini. Tunapaswa kutumaini. Sasa mifano ipo. Tunamwona mzee wetu Abrahamu katika imani. Yeye aliambiwa kwamba si Eliezeri mtumishi wako atamiliki nchi yako, nchi hii, lakini ni mtoto atakayetoka tumboni mwako. Abrahamu basi kwa imani yake akavumilia. Akavumilia ingawa alipitia pembeni kwa kumzaa Ishmaeli, lakini mtoto Isaka akazaliwa, yule Mwenyezi Mungu alimwahidia akazaliwa. Ndivyo basi mnaona kwamba Abrahamu mzazi wetu alivumilia, basi akala mbivu, mtoto wake Isaka akazaliwa. Tunaweza kuwa na uhakika kwamba tumaini letu katika ahadi za Mungu si bure. Si bure. Tukimtumainia Mungu hatupotezi muda. Kumtumainia Mwenyezi Mungu, muda unaweza ukakawia, ukaona kwamba havifiki, lakini jibu likija litatupendeza tena litatufurahisha. Ndio sababu tunapaswa kuwa tunawa na matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza tunajua kwamba Mwenyezi Mungu hadanganyi, hawezi kutudanganya, anachotuambia bora kitimie. Ninawahimiza, ninawazinduria kuwa na matumaini na kuwa na uvumilivu na kusubiri. Hakuna ahadi itakayokosa kutimia, zote zitatimia. Ni hili neno la Mungu nililowasomea 21, sura yake ya 21 mstari wa 45. Hakuna ahadi hata moja ambayo Bwana aliwaambia Waisraeli ambayo haikupata kutimizwa. Zote kabisa zilipata kutimia kama alivyopanga. Huyo ni Mwenyezi Mungu. Basi kitabu hiki cha Yoshua, kwa mambo tunayomuona yanayofunika kitabu hiki, ni kusema kwamba tunahitaji kumtumainia Mwenyezi Mungu. Nikirudi nyuma kidogo ili niweze kuwapa muhtasari kwa mambo yanayoonekana kwenye kitabu hiki cha Yoshua, kwa sababu nimewaambia kwamba siku ya leo nitafunika kitabu hiki, nitamaliza. Lakini mambo makuu makubwa yanayopatikana kwenye kitabu hiki cha Yoshua, tunaweza kuona kwamba kuteka nchi ya ahadi, Kuteka nchi ya ahadi. Tukumbuke namna gani Yoshua alifanya. Yoshua kwanza alituma wapelelezi, waliingia, wakaingia wakapeleleza mji wa Yeriko. Hapo kwenye mji wa Yeriko walisaidiwa na nani? Walisaidiwa na mwanamke mmoja jina lake Rahabu. Rahabu sasa hakuwa mwanamke kawaida, lakini alikuwa kahaba, maraya. Huyo tukiangalia kwenye historia ya ukombozi na wokovu wa Mwenyezi Mungu, tunaona kwamba mtu yaweza kufikiri kwamba mtu huyo hawezi kuingia, lakini anaingia. Anaingia kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda kutakasa yule ambaye tunaweza kusema kwamba ni muovu, ni muovu kwa matendo ye kahaba, mambo ya anayofanya kahaba mnayajua. Malaya anafanya nini? Anafanya mambo sio mazuri kwa tukiangalia vizuri si mazuri, lakini Mwenyezi Mungu anampitia ili aweze kumtakasa. Basi Rahabu huyu akasaidia wapelelezi, na wapelelezi wakamwahidia kwamba wakifika nchi huko, wakifika mjini huko Yeriko, watamlinda na wa nyumba yake yote watamlinda. Sasa viliendeka hivyo. Wakati waliteka mji wa Yeriko, mnajua namna gani mambo yalitokea. Msome, msome, msome. Ndiyo sababu mimi si kusoma, si kuwasomea, lakini ninachokifanya ni kuwazindulia na kusisimua namna gani mnapaswa kupenda kusoma. Sasa hapo Yeriko, kuta za mji zilibomoka wakiwa wanazunguka mji mara saba. Sasa mji wa Yeriko kuta zao zikabomoka kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Si sauti iliyobomoa kuta za mji huu, hapana. Ni mamlaka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitia mikononi mwa wana wa Israeli mji huo. Basi wana wa Israeli wakaendelea, wakafika mahali wakapiga kambi, wakaendelea kupata miji tofauti, kwa sababu tunapaswa kujua kwamba ingawa Mwenyezi Mungu aliwaahidia nchi, akasema kwamba nitawapa nchi ya ahadi, si kuchukua hivyo hivyo tu. Walipigana. Wakati walipigana wakiwa wamemwalika Mwenyezi Mungu akisema kwamba twende pamoja, hapo walishinda. Lakini wakati walisema kwamba ni nguvu zetu, mamlaka yetu inayotuwezesha kupiga miji ile, walishindwa. Kwa sababu mahali Mwenyezi Mungu ambapo aliwapa kulikuwa kunaishi watu wengine. Iliwabidi basi wana wa Israeli wapigane ili wakimbize hawa hao wawaue ili waweze kuchukua miji yao. Ndiyo sababu walikuwa wanapaswa kumuita Mwenyezi Mungu ili aweze kuwasindikiza na kuwasaidia. Sasa hivyo vilifanyika, wakaendelea kusonga mbele Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuwa ni mwanga na nuru yao, nuru ya uso wao. Tumeona tena namna gani Mungu aliambia huyu Yoshua afanye kazi kubwa, kwa sababu alikuwa anakaribia kuzeeka na kufariki kwa miaka. Wakati alikuwa anakaribia miaka 90, ilikuwa ni miaka mingi kwa kufikia kifo, kwa sababu tukumbuke kwamba alifariki akiwa na miaka 110, 90, basi alikuwa anakaribia kifo. Mwenyezi Mungu akamwambia mgawanye miji iliyosalia. Sasa Yoshua akavifanya, akawagawanya miji hiyo ili wale ambao walikuwa wanasalia nao wapate urithi. Walipata urithi. Tuliona na miji ya makimbilio. Nimewaambia kwamba miji ya makimbilio ni miji gani? Turudi nyuma kidogo tuone kwamba Mwenyezi Mungu alimpa Mose sheria kwenye mlima Sinai. Sheria hiyo ilikuwa ni kitu kizuri cha kuwasaidia ili waweze kusonga mbele na kuwa wamuweze kumnyenyekea na kumcha Mungu. Sheria hiyo ilikuwa inawasaidia, lakini si wote waliweza kufuata sheria hiyo. Kuna wao walikuwa wanapita pembeni. Sasa miji hiyo sita Ilikuwa ni miji iliyoitwa ni miji ya makimbilio, ili wale ambao watafanya kosa au mtu ambaye ataua mwingine akiendelea na kukimbilia kwa mji mwingine, akifika kwa mji huo wa makimbilio atapona. Ilikuwa inakatazwa, ilikuwa inapigwa marufuku kuua mtu ambaye ameshaingia kwa mji huo unaoitwa ni mji wa makimbilio. Basi tumeona kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu inatimia. Ikawie isikawie, ahadi ya Mwenyezi Mungu inatimia. Ndivyo vilitendeka kwa wana wa Israeli, ahadi ya Mwenyezi Mungu alivyowaahidia nchi ambayo ni nchi aliyowaahidia mababu zao, waliipata wana wa Waisraeli. Basi tulisoma nini? Tulijifunza nasi tunapaswa kusubiri, tunapaswa kuvumilia. Tumeona kwamba mvumilivu hula mbivu. Ndugu wapenzi sasa wa neno la Mungu, ninawashukuru kwa kuwa mlinitega sikio sikivu na kufuata masomo haya ya Biblia Takatifu. Ninawashukuru kwa kuwa kitabu hiki cha Yoshua tunakifunikia hapa. Tutaendelea kwa sababu vitabu vya historia ni vitabu vingi. Siku ya leo basi tunafunika kitabu hiki cha Yoshua. Ninawazinduria na kuwahamasisha na kuwasisimua ili muweze kujisomea kitabu hiki, mtapata fundisho kubwa Mwenyezi Mungu anatupa. Asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki na awatendee mema ili muweze kujinyakulia ujuzi, hekima na maarifa. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, tegemeo letu na kimbilio letu, tunakushukuru kwa wakati huu mwema, wakati huu unaotusaidia, wakati wa kujinyakulia neno lako, kupata hekima na kupata busara ni kitu kizuri sana kwa mwanadamu ambaye angali na safari ya kufanya akiwa hapa duniani. Tusipokuwa na busara ni chanzo cha kufa, tena tutakufa vibaya. Kila mtu atakufa, lakini akifa na busara yako, hapo atakuwa amejitayarishia makao huko mbinguni. Uzidi kutubariki Baba, uzidi kututendea mema, umbariki yeyote anayefuata masomo haya. Ninaomba machache yote ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu milele daima na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu awabariki. Mmekuwa pamoja na Baba Janvier Nshimirimana. Ni baba anayefanyia kazi ya kitume kwa parokia Malkia wa Amani, Jimbo Kuu la Kigali. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa heri